Bila kumshusha tu. Karibu mzee Wasira. Hebu tunyoshe mkono tuone kama wangapi wanatusikiliza. Dar es Salaam oye! Morogoro oye! Na Pwani oye! Vijana oye! Kina mama mpo? Hebu vigelegele tusikie kama mpo. Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa chama chetu wa mkoa wa Dar es Salaam na wenyeviti wa mikoa yote mitatu iliyoko hapa, wajumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa, waheshimiwa wabunge na viongozi wenzetu na wanachama wenzangu na washabiki wa chama chetu, kidumu chama! Ndugu wananchi, mengi mmeshayasikia, ingawa Profesa Kitila amewatia hamasa kwamba mimi nitakuja kusema mambo ya makubwa zaidi, lakini mtaamua wenyewe makubwa ni yapi. Mimi nitawaambia ninayoyajua. Naomba mnianzie masikio ili tuelewane. Ndugu wananchi, kwanza, kwa nini tunazungumza bandari? Kwa nini ya Dar es Salaam? Sisi tuna bandari zaidi ya 50 katika Tanzania, za maziwa, za bahari, za mito. Lakini bandari ya Dar es Salaam ina umuhimu wa pekee katika uchumi wa Tanzania. Bandari ya Dar es Salaam ndio lango kuu, na ukiongeza na reli ya Tazara na reli ya kati inayojengwa inatuunganisha katika nchi 5 za kufanya nazo biashara. Kupitia bandari ya Dar es Salaam na reli ya kati SGR tunafanya biashara na Burundi, Rwanda, DRC na Uganda. Kwa hiyo kama unatumia shilingi trilioni 26 kujenga reli alafu na bandari haina mzigo, unafanya kichekesho. Unashangaza, na wale watu wote ambao wanachekesha watakuja kujifunza kuchekesha kutoka kwako, kwa sababu unajenga reli ya kati na bandari ambayo chanzo cha mizigo inapotoka haipo. Bandari ya Dar es Salaam ina ufanisi mdogo, kiwango cha chini sana. Bandari ya Dar es Salaam inahudumia mizigo tani 18 milioni kwa mwaka, lakini reli ya kati itakapokamilika itakuwa na mahitaji ya tani 25 milioni kwa mwaka. Reli ya Tazara ikirekebishwa itakuwa inahitaji tani milioni 5 kwa mwaka. Hizo reli mbili peke yake zinahitaji mizigo tani 30 milioni kwa mwaka, na bandari inahudumia 18 milioni, ambayo ni nusu au chini ya nusu ya mahitaji. Hapo hujaweka malori yanaendeshwa kila mwaka yanahitaji mizigo, yana ajira kubwa ya madereva na matingo. Kama huna mizigo yote yatasimama na watu watakufa njaa kama ulivyosema wewe. Kwa nataka niwaambie, tunazungumza bandari ya Dar es Salaam na tumekuja Dar es Salaam kwa sababu nyinyi wa Dar es Salaam, wa Pwani, wa Morogoro mtakuwa mnaijua hiyo bandari vizuri zaidi. Kwa hiyo ni jambo la msingi Kwamba ni lazima tuwekeze katika bandari ya Dar es Salaam, tuwe na mizigo mingi ya kutosha kufanya biashara na nchi zinazotuzunguka. Sisi tuna bahati sana. Sisi nchi tunazozunguka hakuna mpaka wa kupitia nchi nyingine. Reli yetu inayotoka Dar es Salaam kwenda Kigoma inatuunganisha na DRC moja kwa moja. Nchi inayo inatuunganisha na Rwanda moja kwa moja. Ile nchi inatuunganisha na Burundi moja kwa moja. Bandari ya Mombasa ikitaka kuhudumia DRC lazima ipite Uganda, lazima ipite Rwanda. Sisi yetu ni moja kwa moja. Kwa hiyo kama kinachofanya tunashindwa kushindana ni ufanisi mdogo kutokana na uwekezaji, kutokana na kutokuwepo na vifaa vya kisasa vya kupakua, na meli zinakimbia kwa sababu zinasubiri sana. Lazima tuchukue hatua ya kuhakikisha aibu hiyo inaondoka, na huwezi kuiondoa bila kuwekeza vitu ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kuifanya bandari ya Dar es Salaam ifanye kazi. Hayo ndiyo masuala yenyewe. Sasa unakuta mtu mwingine ananung'unika, oh, bandari imeuzwa. Wewe. Bandari imeuzwa, Nani atauza bandari na akabaki na akili timamu? Bandari ni mpaka kati yetu na nchi nyingine, iko katika ukanda wa bahari ya Hindi, na bandari inatufanya mpaka wetu na India na visiwa vilivyo katika ziwa, katika bahari ya Hindi. Utauza namna gani mpaka? Mwaka 79 sisi tulipigana vita vya Kagera kwa sababu sehemu ya mpakani ilikuwa imechukuliwa na adui, au sio? Sasa kama unaweza kupigana mpaka watu wakafa kwa ajili ya kipande cha ardhi ya Kagera, afu utauzaje bandari ambayo ni mpaka? Ndugu wananchi, nayasema haya kwa sababu tunataka tuwe pamoja, tuelimike. Profesa Kitila amesema kuna makundi ameyataja. Kundi kubwa ambalo tunataka kuelewana nalo ni la wananchi ambao hawana hatia, ambao ni wengi wenu ni sisi tulioko hapa, au sio? Tunataka hao wakielewa. Sasa wakibaki wale waliokuwa Kagera au waliokuwa Temeke juzi, ambao mkutano wao unaingia mara 30 kwa ua hapa. Sasa hao tutashughulika nao, maana ni wagonjwa, tutawatibu, kwa sababu mgonjwa huwa na, hakuna ugonjwa usiokuwa na dawa. Tutawatibu mpaka watapona. Hao ni watu wachache kabisa. Alafu nasema ni wagonjwa kwa sababu haya tunayoyasema wanayajua. Na ukikuta mtu anaelewa jambo lakini hataki kukubali, sasa unamsaidiaje? Wanashindwa kuita watu kama hawa, wanatoa matangazo kwenye magazeti, atakuja sijui askofu nani. Na maaskofu tunawashukuru, wale maaskofu waadilifu wote walikataa kwenda Temeke. Napeleka salamu za kuwashukuru mababa askofu na waumini wa dini ya Kiislamu, mpaka wakaazima shehe fulani, nadhani hajui vizuri Qur'ani, alikuwa feki, na Waislamu wote walipomsikia, Allah, huyu hajui hata anachokisema. Unajua ukifanya mambo feki lazima utakosea kosea. Sasa wakuu wa mikoa wameeleza mambo makubwa ambayo yanafanywa kwa miaka miwili na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Na nyinyi mnajua huko mitaani katika na vijijini tulikuwa tunachanga hela za kujenga madarasa.
Siku hizi bado tunachangia madarasa. Madarasa yanajengwa na serikali chini ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan. Tena kila kata, tena kila kijiji, na yenyewe yanapendeza, na vijijini huko wanaita madarasa ya Samia, au ni uongo? Mheshimiwa Rais Samia amefanya mambo makubwa katika miaka 2 na miezi 4, makubwa ambayo wale waliokuwa hawamtakii mema hawakutegemea yangefanyika. Kwenye afya amejenga zahanati kila mahali, amejenga hospitali na vituo vya afya, ameweka vitendea kazi na mashine za kupimia wagonjwa, amepewa MRI ambazo ilikuwepo moja tu Muhimbili, sasa zimeenea mpaka katika hospitali za kanda. Kulikuwa na mashine inaitwa ultrasound, zilikuwa hazipatikani kwa urahisi, sasa zipo katika hospitali, na kina mama wakienda kutibiwa wakiwa wajawazito wanapimwa na ultrasound mpaka mtoto gani atazaliwa wa jinsia gani anajulikana. Mambo ya Mama Samia hayo, maendeleo makubwa. Maji ya kunywa kila mahali, hata Dar es Salaam hayajaendelea, lakini yataenea, maana mipango inaendelea. Hata vijijini kila mahali kuna miradi mikubwa kabisa ya maji. Wakina mama mnayo haki ya kujivunia kwamba mnaye rais mwanamama ambaye anajua matatizo ya kubeba maji na kulala visimani. Mkipenda mnaweza mkapiga vigelegele kuhakikisha kwamba maji yanapatikana. Barabara za vijijini na mjini zinajengwa na mmeelezwa, zimeshajengwa nyingi na zinaendelea kujengwa. Mambo yanafanyika. Kilimo huko vijijini huko kinapewa fedha nyingi kuliko watu wote tangu huru. Mbegu na mbolea zinasambazwa. Haya ni mambo makubwa kwa muda mfupi kabisa. Lakini Rais Samia alipoingia madarakani aliingia katika mazingira magumu sana. Kwanza aliingia kwa wakati nchi ina msiba. Pili, kulikuwa na ugonjwa wa corona, au mmeusahau? Lakini amefanya mambo. Wakati ule uchumi kwa ajili ya corona ulikuwa umeanguka mpaka 4% kutoka 6.9. Leo umeanza kupanda. Mashirika ya kimataifa ya IMF na Benki ya Dunia wanasema utafikia 6% mwaka huu na mwakani. Mambo makubwa kwa muda mfupi. Sasa hoja ni nini? Sasa hoja ni swali moja tu. Hizi kelele zote hizi zinapigwa za nini? Nini siri ya kelele? Sasa ndio nataka niwape kitendawili. Hawa watu walipoingia Rais Samia walidhani atashindwa baada ya siku chache tu. Wao walidhani siku 100 zinatosha kushindwa kwake. Walidhani hatamaliza mwaka. Lakini kuna watu wanamezea mate urais wapo, na wengine nikisema wananuna sana, wasema mbona naye kasema hayo, nimesema sasa. Anayejinyonga ajinyonge, lakini wapo. Sasa hao ndio wenye matatizo. Walidhani baada ya mwaka mmoja atashindwa. Amepiga mmoja, amepiga miwili, ameanza watatu, na mambo ni makubwa kila mahali. Sasa wanauliza, tukifika mwaka 25 twende na kampeni ya kawaida tukamseme, tunamsemea wapi? Kuhusu nini?
Wakienda maji wanakuta yao, wakienda madarasa wanakuta yao, wakienda afya wanakuta huduma. Sasa unamsema wapi? Kwa hiyo lazima kumzuia jambo la uongo. Ameuza bandari, ameuza nchi na kadhalika na kadhalika. Sasa mimi nataka kuwaambia wale wanaosema hayo, maana nawajua kwamba nchi hii haiwezi, iko mikononi mwa CCM, na CCM haiwezi kuuza nchi. CCM haiwezi kuuza nchi. Sisi ndiyo tuna mikoba ya TANU na Afro-Shirazi. Sisi ndiyo tuliosimama kidete kudai uhuru wa nchi hii, na waliotukabidhi nchi hii, waasisi wa nchi hii, waliacha CCM kama ngao ya kuendeleza mapinduzi na kuendeleza uhuru wa nchi hii. Hatuwezi kuuza nchi yetu. Wale wanaoweza kuiuza ni vibaraka wa mabeberu, wale ambao wanatumwa. Maana wako mabeberu wanasema sisi mmekaa sana, na sisi tunawauliza, tulipodai uhuru tulipatana tutakaa mpaka lini? Watuambie na mkataba watuonyeshe kwamba tulikubaliana mkae hivi. Miaka 60 tumefanya mambo makubwa katika nchi yetu. Wajerumani na Waingereza kwa pamoja walikaa miaka 70, walituacha hatuna kitu. Wako wanasiasa wengine wanawasikia wanasema tangu miaka 60 umefanya nini? Mmoja alikuwa anasemea Sumbawanga na kwake ni Tarime, alafu ametoka Tarime mpaka Sumbawanga kwa barabara ya lami. Tena huyo mmefanya nini? Wewe ungelifikaje Sumbawanga ambapo kuja Dar es Salaam ilikuwa inachukua siku 7? Yako mambo tumefanya na tulinganisha na nani? Lakini nataka wajue kwamba tunawakemea na mapepo yao kwa jina la CCM, kwamba haiwezekani sisi tuuze nchi yetu. Mimi nayeongea na nyie nikiwa na umri wa miaka 13 niliingia TANU Youth League kabla ya uhuru, na tulikuwa tunaenda shule za kwenda TANU kwenda kuimba kupinga ukoloni miaka 3 kabla ya uhuru. Tulikuwa tunawaambia wakoloni hapa hawana haki. Mnataka kusikia tulivyokuwa tunaimba? Tulikuwa tunasema hivi: Mwingereza anauliza mahali pa kukaa, utamjibu nini leo? Mwingereza anauliza niende wapi? Nenda zako. Nikae wapi? Uingereza uende huko Ulaya. Huko Ulaya kuna tabu, mahali pa kukaa, hata chakula chao tabu, wakaja Tanganyika. Niende wapi? Nenda zako. Hatuwezi kuuza, tuna uchungu, tulimtafuta uhuru. Hawa tuliowafukuza wangependa nchi yetu itawaliwe na vibaraka na iondoshwe, walete na sera zao za kienda wazimu, sera za wanaume wanaolewa kwa wanaume, sera za wanawake wanaolewa na wanawake wenzao. Wanasema huo ndio uhuru na usawa na haki za binadamu. Mungu akaumba Adamu na Hawa, akawa hajui haki za binadamu kuliko wanavyozijua wao. Kama Mungu alikuwa anataka haki za binadamu za wanaume kwa wanawake, angeweka wanaume wawili kwenye bustani ya Edeni. Aliweka mwanamke na mwanaume wa nini? Kwa hiyo tunawaambia mabeberu na vibaraka wao, tunalinda uhuru, hatuwezi kuuza bandari. Bandari ina kazi mbili: biashara na ulinzi. Biashara tutafanya. Sasa wanaopiga makelele, mwaka 2000 kuna kampuni ya Hong Kong ilikuja ikaunda kampuni inaitwa TICS hapa Dar es Salaam, na TICS imekaa Dar es Salaam port pale kwa miaka 22. Hao wanaopiga kelele leo walikuwa hawajazaliwa. Nani alikuwa hajazaliwa mwaka 2000 au kupate nguvu ya kusema wanachosema? Hata wewe ulikuwa umezaliwa na upigi kelele, lakini wale watu wazima kabisa wanapiga kelele. Ni waongo wakubwa, waongo na uongo wanataka kuutumia kama gilba. Wanafikiri Watanzania hawa wanawasikiliza kwa uongo wao, alafu wachonganishe serikali na CCM na wananchi. Hiyo ndio ajenda yao. Sasa tunawaambia tena, tunawajua kwa majina, tunawaambia bwana, mmechelewa sana. Na waliposikia tunatoka tunazungumza, wanasema CCM sasa wanatoka. Walizoea uongo wao useme bila upinzani. Sasa tunawapa notisi kwamba ni mguu kwa mguu, wakisema uongo kesho tunafika pale tunajibu. Maana uhusiano wa ukweli na uongo ni kama giza na mwanga. Kwa hiyo wakae mkao, wakae chonjo. Hatuwezi kuruhusu uongo uwape mamlaka katika nchi yetu. Hawa watu hawana sera, halafu wanafanya ubishi usiokuwa na msingi. Nataka nimalize kwa kuambia mambo yafuatayo. Kwanza, wako watu ambao walikuwa wanamuona Samia hawezi, wao wana uhusiano na hadithi ya fisi na mkono wa mtu. Fisi akiona mkono unafanya hivi, fisi anadhani utadondoka, anafuata, anashangaa kwa nini mkono huu unatikisika lakini haudondoki, mpaka mwanadamu anatokomea. Hao wapo hao, na wengine hawa sifa yao huko sisi tunakotokea kwetu, wanasema muongo anaua kabla ya mchawi. Maana silaha ya muongo ni mdomo na anatembea nao. Mchawi mpaka kachume dawa, lakini muongo anatembea na mdomo tu. Anaweza kuja akawaambia, Kawe mna habari, Kinondoni wamejiandaa wanakuja kuwapiga. Akiona hao wamekasirika, ataenda Kinondoni, atawaambia nimetoka Kawe sasa hivi, wamejiandaa kuja kuwapiga. Alafu Kawe na Kinondoni wanapigana, alafu wanauliza hivi kumetokea nini? Muongo ndiye amewaufikisha hapo. Kwa hiyo muongo ni hatari na lazima kuwa na tahadhari sana na watu waongo. Na watu waongo wana sifa mbili. Sifa ya kwanza, wanajisemea hovyo. Sifa ya pili, hawajui jana walisema nini. Sasa jana walikuwa Kagera, waongo wale. Ile muongo mwandamizi, muongo mwandamizi akawaambia ataenda Chato eti kwenda kushtaki kwa Magufuli mambo ya bandari. Na huyu mwongo mwandamizi yuko katika rekodi, hakuna mtu aliyemtukana Magufuli wakati wa uasi wake kama yeye. Sasa leo Magufuli tena mzuri, muongo amesahau ya jana, ndio sifa yenyewe. Anaenda kufanya nini Chato? Na mimi nawaomba watu wa Chato wamsubiri na wampe haki yake kwa kumzomea, maana ni mtu mwongo, hastahili kutusumbua. Wala mimi sishangai, kwa sababu jana juzi nilikuwa Singida na huyu mwongo mwandamizi alizaliwa kule tena kwa watani zangu, na mimi niliwaambia kwa kweli nawapa pole sana Singida, mmezaa tatizo, lakini tutaendelea kuilea, maana ni ugonjwa na nchi lazima iwe inatibu watu wenye maradhi ya namna hii. Sasa nimalize kwa kuambia Juu ya bandari, hawa Chadema walipokuwa wanaandika kitu kinaitwa ilani ya kuigiza ya kwao, walisema nini juu ya bandari? Nitawasomea kidogo tu. Wanasema serikali ya Chadema ambayo haijapata kuwepo na haitakuwepo itashirikiana na sekta binafsi ili kusaidia kuendeleza uchukuzi kwa sababu una gharama kubwa. Hao wangekuwa wako serikalini, hii ndio ilikuwa kauli yao. Wamesahau kuwa waliandika. Sasa sisi tunaleta mwekezaji ambaye ana sifa, yuko katika bandari nyingi sana duniani. Hivi ninavyoongea yuko Beira pale Msumbiji, yuko Rwanda ambapo hawana bandari, kila na bandari kavu, wanakusanya mizigo tu, alafu wanataka waielekeze mahali. Sisi tunaishi kwa ushindani. Sasa mizigo ya DRC isipokuja hapa kwa sababu bandari yetu sio fanisi, ndio tumekwisha. Zambia tuna hisa katika reli ya Tazara, lakini 75% ya mizigo yao inaenda Afrika Kusini ambapo ni mbali. Lazima tuchukue hatua na tukatae uongo wa hao watu, kwa sababu uongo sio kazi. Ndugu wananchi wa Dar es Salaam, Morogoro na Pwani, nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuja katika mkutano huu kwa wingi sana. Mimi ninaamini nyinyi mkiwa mmeelewa, mikoa yenu yote itaelewa na utakuwa ndio mwisho wa uongo. Tumesema kama kuna mtu ana kipengele cha sheria ambacho anataka kirekebishwe, apeleke kwa mkuu wa mkoa, tutaifikia serikali. Sasa kama wewe unalo sawa, kama huna na kelele unapiga, lazima una lako jambo, na lako jambo utabaki nalo nyumbani kwako, lakini nchi lazima iende mbele na uwekezaji ule lazima ufanyike, na bandari yetu lazima ipate ufanisi ili tuweze kufanya kazi sawa sawa. Baada ya maelezo hayo, naomba kujua wangapi wameelewa. Wangapi mmeelewa? Samia oye! Samia oye! CCM oye! Wangapi wako tayari kumpa tano tena Samia? Hapo sawa sawa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kidede Fighter, Mzee Wasira amemaliza. Kidede Fighter aweke vitu, alafu katibu mkuu azungumze.